Okay. Mheshimiwa, habari?
Ndio. Salama kwema.
Safi kabisa. Afadhali nimekuona hapa. Hivi nataka nikuulize, wewe unauchukuaje mwelekeo wa upepo wa siasa kwa sasa hivi, jinsi ambavyo mambo yanaenda? Tunaona
Upepo wa kisiasa ni mbaya.
ni mbaya.
Ndio.
Kwa nini unasema ni mbaya? Kwa sababu tunaona wengine wanasema hizo harakati ndo zinaenda hivyo, inabidi ziwe hivyo na nini.
Kiutaratibu, kwanza kwenye sheria, sisi wataalamu wa sheria kidogo tunasema ushahidi wa mazingira unakubalika mahakamani kwa kifupi. Kwa hiyo nasema ni mbaya upepo wake kwa sababu kuna ushahidi wa mazingira unaoonyesha kwamba siasa za Tanzania sasa hivi zimekuwa mbaya.
Mm.
Naweza nikakupa mfano wa matukio matatu tu ambayo yametokea hapa karibuni.
Okay.
Tuna tukio la Mheshimiwa Lissu kukamatwa na kuwekwa ndani, lakini pia tuna tukio la watu kupigwa wakiwa wanaenda mahakamani kusikiliza kesi yake. Nasema ni mbaya kwa sababu hivi kulikuwa na haja gani ya kupeleka hadi mbwa?
Mm.
Unajua mbwa, yani mtu akikuletea mbwa akung'ate, kwanza amekudharau sana.
Mm.
Yaani wewe ni kama panya hivi au paka, unaletewa mbwa ili akung'ate. Hilo la kwanza. Lakini la pili, yaani unampaje Lissu kesi ya uhaini? Yaani unampaje? Yaani mazingira yenyewe yanagoma. Lissu ni mwanasiasa, lakini Lissu ameshapitia matatizo mengi sana kwenye nchi hii, lakini Lissu hana historia ya mambo ya hovyo, ya mambo ya ajabu kiasi kwamba mpaka umpe kesi la uhaini. Lakini pia kisheria, ili uweze kumkuta mtu na hatia, ili useme huyu mtu ametenda au alikuwa na nia ya kutenda, lazima kuwe na nia ovu, lakini kuwe na tukio lenyewe.
Mm.
Na ndio maana hii kesi ya Lissu ikitokea inaendeshwa haraka ikaisha haraka, hawawezi kumkuta na hatia, kwa sababu kesi yoyote ya jinai, ili mtuhumiwa akutwe na hatia, lazima kuwe kuna kitu kinaitwa nia ovu. Yaani uithibitishie mahakama kwamba huyu mtu alikuwa na nia ovu, lakini sio hiyo tu, uithibitishie mahakama kwamba hiyo nia ovu aliitekeleza.
Mhm.
Sasa kwa mtu anavyomuona Lissu anaweza kutekeleza nia ovu ya uhaini. Lakini pia ukija kibinadamu, tuachane na mambo ya sheria.
Mm.
Ukija kibinadamu, Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye alishapigwa risasi 16 na anatembea na risasi mwilini, leo kumpeleka magereza unafikiri ni adhabu? Adhabu ya Lissu ilikuwa ni ile risasi iliyokaa mwilini na risasi alizopigwa, yani ndio tukio kubwa kuliko matukio yote aliyowahi fanyiwa. Yani sasa ni kwamba ni kama Lissu walishamuua. Sasa unapambana na mtu uliyemuua. Yaani wewe ndio unaonekana una shida, wewe unayepambana naye. Adhabu ya kupigwa risasi 16 na akapona na Mungu akamponya ilikuwa ni adhabu tosha kwa dola. Yaani mimi ningekuwa mimi ndo serikali, Lissu namwacha tu apigage kelele apunguze hasira, kwa sababu pia ana hasira nao walihusika kwenye tukio lake. Kwa hiyo ana hasira, ningemwacha kwa sababu kama ni adhabu ya mwisho ilishashindikana. Yaani walimpa adhabu ya mwisho ikashindikana. Leo unampeleka magereza ambayo ni adhabu ndogo kabisa hiyo, ambayo hata kesi yenyewe huwezi kushinda. Nina uhakika 100% jamhuri, serikali haiwezi kushinda ile kesi. Hawataithibitishia mahakama. Lakini tuna tukio lingine, tuna tukio la Father Kitima. Yaani ukishaona serikali yani imefika hatua inaamini, yani dola inaamini kwamba kuua na kupiga ndo solution, yani ndo njia pekee iliyobaki.
Mm.
Ni serikali iliyofika mwisho wa kufikiri, ni serikali iliyokosa mwelekeo. Yani imekaa mezani, imetafakari, imegundua kwamba hawa wanaopiga kelele hawa dawa yao ni kuua na kupiga. Yani serikali iliyochoka, imepoteza mwelekeo. Yani ni swala la muda tu. Sasa mtu kama Kitima, katibu mkuu wa maaskofu, watu wanaenda kuvamia makao makuu ya maaskofu Tanzania. Yaani ile ni nusu kumvamia Mungu mwenyewe. Yaani serikali imechanganyikiwa hadi imeingia kanisani. Wewe unafikiri hiyo ni akili ya kawaida? Yaani wamekaa vikao, we kama dola, una polisi, una BOT, una bandari, una wananchi, una madini, una TRA, yani mali zote na wananchi wote ni wa kwako, na bunduki zote ni za kwako. Unakuja kupambana na katibu mkuu ambaye kazi yake ni ya kimungu, anahubiri neno la Mungu, lakini kuna watu hawakijui kitu.
Mm.
Wanasema Kitima anahubiri siasa. Iko hivi, kazi ya mchungaji yoyote au paroko au askofu wa kanisa Katoliki, kazi yake kubwa ni kuhubiri na kukataza dhambi 10 zilizokatazwa na Mwenyezi Mungu kwenye Biblia. Yaani sisi wa Katoliki tuna amri 10 ambazo Mungu amezikataza, ikiwemo kuiba, kuua na nyingine ziko 10.
Mm.
Miongoni mwa amri ambazo Mwenyezi Mungu amezikataza ambazo Kitima amekuwa akizihubiri ni kuiba. CCM na serikali yake wanaiba uchaguzi na hakuna siyojua. Hata ukimuuliza mtoto wa darasa 5 atakwambia. Kitima nimemwona kihubiri akikataza hayo matendo maovu ambayo yamekatazwa na Mwenyezi Mungu, kusema uongo. Ameshinda Juma unamtangaza Joni. Hiyo imekatazwa na Biblia, kwa hiyo ni sehemu ya kazi yake. Yule hajasimama kwenye umma kusema CCM mbaya au Chadema mbaya. Yule amesimama kukataza amri za Mungu ambazo zipo kwenye Biblia, ambazo ndo kazi kubwa waliopewa kama mapade na kama maaskofu. Sasa kama katibu mkuu, ili na Watanzania pia wanatakiwa wajitafakari, kama katibu mkuu wa maaskofu Tanzania anavamiwa kama kuku, hawa raia wa kawaida. Haya, leo hii umepanga mkakati wa kupiga na kuua wanaoikosoa serikali. Siku wananchi wote wakianza kuikosoa, utaua wote, utateka wote. Huku tunaita ni kufirisika kwa akili. Yaani serikali imefika mwisho, akili imefika mwisho. Lakini pia nimeona speech moja ya rais. Mimi huwa mara nyingi naaminigi rais speech zile huwa anaandikiwa, na wanaomwandikia nahisi huwa wanakuwa wana nia mbaya. Kwa sababu nimeona speech ya rais inasema mapadre, watu wa dini wasiingie kwenye siasa, na wakiingia kwenye siasa tutachukua hatua kali, tutawashughulikia, kamwe hatutafanya nini. Yaani ameongea speech ambayo inawapa nguvu vibaraka huku chini, wapambe huku chini kuingia fronti. Kama rais, kuna vitu hutakiwi kuvizungumza kwa umma. Ukizungumza, na bahati nzuri katiba yetu kuna sehemu inaelezea kabisa kauli ya rais ni sheria. Ukishazungumzia kwamba wanaoikosoa serikali tutawashughulikia, wewe kama rais, mwingine muda huo wanaenda kuchukua kirungu, anaenda kumpiga mwananchi kwa sababu anaona kama amepewa ruhusa. Kwa hiyo ile speech pia kama rais, mimi naona speech ile haikukaa sawa, imewapa jeuri wafuasi wake huku chini, wakiamini wanafanya vizuri, kumbe wanafanya vibaya. Lakini mimi ndo ningekuwa mimi ndo rais, ndo msimamizi mkuu wa nchi, nisingeruhusu watu kupigwa, watu kutekwa, watu kuuawa kwenye mambo ya kisiasa, kwa sababu wanasiasa wanapiga kelele kuambia wananchi mawazo yao. Kumbe wewe kama rais unatakiwa upite kwenye mawazo yao, urekebike kupitia mawazo yao, kwa sababu hawa wapambe wake hawawezi kumwambia vitu ambavyo wanaongea watu wa upinzani. Yeye watamlembalemba, mama, huku hali ya hewa ni nzuri, hali ya hewa huku sio nzuri. Ipo siku kila Mtanzania atazungumza, ipo siku kila Mtanzania atataka kuikosoa serikali, utaua wote. Imekuja ishu ya Mdude juzi. Mdude amevamiwa nyumbani kwake. Lile tukio la Mdude naweza nikalilinganisha na tukio la Mheshimiwa marehemu Kibao ambaye aliuawa mchana kweupe, ameshushwa kwenye gari mbele ya watu. Nataka niwaambie kitu kimoja wa Tanzania. Hakuna Mtanzania awe jambazi sugu, asiwe jambazi sugu, awe kibaka, awe jambazi, mwenye uwezo wa kuingia kwenye basi akamkamata mtu akaenda kumuua hadharani mchana kweupe, hayupo. Mtu pekee anayeweza kufanya matukio haya yanayoendelea sio mwananchi wa kawaida, ni mtu ambaye ametumwa na dola, ana maelekezo ya dola. Basi raia wa kawaida hawezi. Hata tukio la Mdude, raia wa kawaida atamvamia Mdude? Kwanza Mdude alikuwa nani? Mdude hata kwamba kusema labda ni jambazi, anaenda kwa Mdude ataiba nini? Hana cha kupata kwa Mdude, umenielewa? Mdude wameenda watu ambao wana maagizo rasmi, ndio waliofanya hilo tukio. Ni sawa na watu waliofanya kwa Kibao. Watu waliofanya kwa Kibao wana maagizo kwamba kamuueni Kibao, ndio maana wanaenda kwa jeuri mchana kweupe. Jambazi wa nchi hii hakuna anayeenda kuiba mchana hadharani, kwa sababu hana backup. Tunasema huna ulinzi, yani huna wa kukutetea. Hawa wanaofanya haya matukio yote, wale polisi waliong'atisha watu mbwa, wale wana maelekezo, nendeni na mbwa, nendeni na bastola, sisi tutawalinda. Lakini polisi naye mfahamu mimi wa nchi hii hawezi kufanya matukio yale kama hana backup ya dola, yaani kama hana maelekezo ya serikali ya Chama cha Mapinduzi hawezi. Polisi ni waoga sana hawa. Ukiona polisi amepambana, anapiga bunduki, anafanya nini, ameshaambiwa piga hao washenzi. Sasa leo hii tumefika hatua serikali inatuma mbwa kwenda kung'ata raia wake, watu ambao wanaenda kusikiliza kesi. Nikisema serikali ya CCM Imefika mwisho wa kufikiri, na maanisha yaani umefika hatua wewe una dola, una kila kitu, unaamini kupiga na kuua ndo solution. Yaani unaamini kupiga na kuua ndo kunyamazisha watu. Kuna watu wamejikatia tamaa ya maisha siku hizi, they are ready to die, yaani wako tayari kufa. Sasa utaua wangapi? Wakitokea Watanzania 1000 ambao wako tayari kufa kwa ajili ya vizazi vyao, utafanyaje? Mimi nafikiri serikali ijitafakari. Yaani hiyo sio mbinu sahihi. Hawa wanasiasa acheni wapige kelele, hawana hata rungu, hawana hata fimbo ya kupigia mtu. Hivi ungeacha watu wakaenda wakasikiliza kesi ya Lissu pale wakaondoka wameridhika, wamemuona Lissu, kuna shida gani? Hivi hawajui kwamba hiki kinachoendelea kinaendelea kutengeneza chuki sana baina ya wananchi na serikali? Watu wanazidi kupata hasira. Ndio mmejichanganya. Uone sasa Mungu alivyo na makusudi. Wamejichanganya zaidi, wameingia hadi kanisani. Yaani hiyo ni adhabu tosha. Serikali imeingia hadi madhabahuni. Huko sikuchanganyikiwa huko. Unampiga mtu ambaye anahubiri amri 10 za Mungu. Yaani unataka kupingana na Biblia kwa kifupi. Unataka kupingana na Biblia. Lakini pia huwezi ukamwambia mchungaji, sijui shehe, sijui askofu, siasa haimuhusu, asiguse siasa. Wakati huyo huyo ananunua nguo, analipa kodi, huyo huyo mambo yake yote anafanya Tanzania hapa hapa kwa sheria za Tanzania. Sasa unasemaje hayamuhusu? Hakuna mtu ambaye, uwe shehe, uwe padre, uwe askofu, uwe mchungaji, uwe nani, hakuna ambaye dola haimuhusu kwenye maisha yake. Hayupo Mtanzania wa hivyo. Sheria za Tanzania hazijatoa exception tunaita. Hazija exclude walipa kodi ni wakina Juma ambao sio walipa kodi ni wakina John. Au mapade sio na mashehe sio na nani, huku hawahusiki kwenye serikali. Kote wanahusika, wao ni raia wa Tanzania na sheria za Tanzania na wao zinawagusa, kodi za Tanzania na wao zinawagusa moja kwa moja, kwa sababu wanakula, wanavaa, wanalala, wananunua, wanafanya yale yote ambayo raia wa kawaida anafanya. Naipa pole sana serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kufika mwisho wa kufikiri. Asante sana.
Okay, asante sana.